Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru kwa kunipatia nafasi hii na mimi kuwa mmoja wa wachangiaji kwenye bajeti ya serikali. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi nitajielekeza sana kwenye namna ya kuonesha mikakati ya upatikanaji wa fedha, kauli kwenye namna bora ya kuweka matumizi yaliyo sahihi ili walipa kodi waweze kujiona wanachokifanya kinatija katika maisha yao. Lakini kabla sijaanza kwenda katika maeneo hayo, Mheshimiwa Naibu Spika, nitumie nafasi hii na mimi kuipongeza serikali kwa bajeti hii nzuri na kubwa ambayo wametuletea. Na nafurahi sana mimi kuwa miongoni mwa bajeti inayosifiwa kwa sababu hata wabunge wazoefu waliosimama wanakiri kwa maneno yao, hii ni bajeti ya kwanza yenye faraja kubwa kwa wananchi. Hivyo najisikia faraja sana mimi kama mbunge mgeni jimboni kwenye bunge hili kuwa sehemu ya mtu ambaye nasifiwa kupokea bajeti yenye tija ya serikali. Lakini baada ya maneno hayo, Mheshimiwa Naibu Spika, niitumie nafasi hii kuieleza serikali. Kwenye michango yangu ya awali nilipokuwa natoa, nilizungumza sana swala la namna bora ya kuwapanga watumiaji wa ardhi kwa maana ya wakulima na wafugaji katika maeneo mazuri ili kuweza kuongeza vipato vyao waweze kuweza kuisaidia serikali yao kupata mapato. Kwa masikitiko makubwa, naomba nitumie kidogo muda mfupi kuifahamisha serikali. Jimboni kwangu juzi kumetokea tukio la afisa kilimo kushambuliwa na mfugaji eti kwa sababu afisa kilimo huyu alikuwa anakwenda kuangalia maeneo ambayo wakulima wameliwa mazao yao. Imesikitisha sana. Lakini tumie nafasi hii kumuomba kumpa pole afisa kilimo huyu na kumtia moyo huko aliko aendelee kuchapa kazi, kwani Watanzania wana lengo la kuzalisha. Lakini pamoja na hayo, niwaombe viongozi wa kata ile ya Ruvu kwenye kijiji kile cha Ruvu Station waendelee kuwaasa Watanzania, wananchi wa eneo lao wawe na amani, kwani serikali yao itachukua hatua stahili kwa wakosaji na wala wasijiorganize kufanya mambo ambayo yatavunja sheria ya nchi yetu. Baada ya maneno hayo, Mheshimiwa Naibu Spika, mimi mchango wangu wa kwanza nataka nijielekeze kwenye mapato ya ndani hasa yanayohusiana na masuala ya halmashauri. Halmashauri zetu imekuwa ina vyanzo vingi vya mapato, na mimi ni mjumbe wa kamati ya utawala wa serikali za mitaa. Tulipokuwa tunapitia bajeti zao, halmashauri nyingi nchini hawana vyanzo vipya. Vyanzo vyao ni vile walivyozoea siku zote. Inaonekana kuna tatizo labda kwenye ubunifu wa vyanzo vipya. Niombe serikali ifike sehemu ikiwezekana iwe inafanya vikao na timu za halmashauri, wawasaidie kuwaonesha njia na mipango mbalimbali ya kuanzisha vyanzo vipya. Lakini pia nimegundua kwenye zile taarifa zao mapato mengi ambayo wanayakusanya hawafikii malengo, na hawafikii malengo nikiangalia inawezekana ni kutokana na kukosa wataalamu wanayefahamu ukusanyaji wa mapato. Mapato mengi wameyakabidhi kwa watendaji wa vijiji, mapato mengi wameyakabidhi kwa watendaji wa kata, watu ambao tunaamini wana majukumu mengine makubwa wanayoyafanya kwenye maeneo yao. Kwa hiyo ningeiomba serikali ifanye utaratibu ikiwezekana ili iweze kusaidia kukuza mapato ya halmashauri, na ukikuza mapato ya halmashauri manake unakuza pia pato la uchumi wa nchi hii. Kwa hiyo ni vizuri zaidi ikiwezekana tunapoitazama TRA kwenye level ya kitaifa tufikirie namna bora ya kuangalia chombo kitakachosimamia mapato ya halmashauri. Sasa mapato yale yanakusanywa katika mazingira ambayo unaona kabisa kwamba wakusanyaji inawezekana wanakosa skills za ukusanyaji. Sasa ningeshauri sana serikali iangalie eneo hilo. Na hapo tukumbuke tu kwenye miaka kadhaa ya nyuma kwenye level za chini za serikali ya vijiji na kata kulikuwa na watu wanaitwa ma revenue collector, watu ambao walikuwa wanaifanya kazi ya ukusanyaji wa mapato na takwimu ya mapato yale yalikuwa yanatunzwa vizuri. Sisemi kwamba hawa watendaji wa vijiji na kata wanashindwa kuifanya au hawana uwezo wa kufanya, lakini najaribu kuyaangalia majukumu yao. Wana majukumu ya kusimamia migogoro ya ardhi, wana majukumu ya kuhakikisha wanasimamia majengo, wana kazi ya kuhakikisha kwamba wageni wanapokuja, wabunge wanafanya ziara na wao wapo. Ni muda gani watapata mzuri wa kusimamia mapato katika muda wao wote? Kwa hiyo ni vizuri serikali ikajielekeza kuangalia mapato mengi ya halmashauri yanawezekana yanapotea kwa sababu chombo kinachokusanya mapato hayo kinakosa uwezo wa kukaa muda wote kusimamia mapato. Lakini jambo lingine ambalo ningependa kulizungumza ni swala zima kwa wawekezaji. Tukiangalia utaratibu wa nchi wetu na sheria zetu, wawekezaji wengi ambao tunawategemea labda wanaweza kuja kuboost maisha yetu au kipato chetu cha nchi, tunatazama sana watu wa kutoka nje. Lakini mimi ninaamini kukiwekwa na sera nzuri, kukiwa na utaratibu mzuri wa kuhamasisha wananchi wa ndani ili waweze kuwekeza kwenye maeneo haya ambao wanawekeza wenzetu, kunawezekana kukawa na kiwango kikubwa chana cha upatikanaji.
Cha msingi hapa serikali itengeneze mazingira rafiki ya kuwafanya watu waweze kuwekeza, na wanapowekeza ndipo watakapoweza kusababisha serikali ipate fedha, kwa sababu watalipa kodi na watafanya na shughuli zingine. Lakini sambamba na hilo, nizungumzie jambo moja la mfano katika maeneo haya. Tumeona serikali imeweza kuanzisha TAMISEMI, wameanzisha miradi ya kimkakati. Tangu uanzishe hii miradi ya kimkakati kwenye nchi hii, ni miradi 38 tu ambayo ndio imetimiza sifa. Lakini katika miradi hiyo ni miradi 6 tu ndio imetekelezwa, imekamilika. Sasa kwa maana nyingine ni nini? Pamoja serikali ilikuwa ina wazo jema la kuhakikisha kwamba halmashauri yanakuwa na miradi ya kimkakati kuongeza mapato, lakini inaonekana fungu la serikali kwenye kuzifanya miradi iliyopitishwa kutekelezwa ni mchache. Mimi ningeishauri serikali ikae chini na mabenki, badala ya serikali wao kupeleka fedha kwenye ile miradi ya kimkakati, wawaunganishe na halmashauri zile. Wao serikali kuu wawe wadhamana wa hizo halmashauri, hizo mabenki wawawezeshe zile halmashauri ambayo miradi yao imepitishwa iweze kutekelezwa, kwa sababu inavyotekelezwa ni kweli kwamba kipato kitaongezeka na watu wale wataendelea kuhakikisha kwamba wanaingiza mapato ya kutosha. Eneo langu la pili ninalotaka kuchangia kwa leo ni namna bora ya kutunza matumizi, na matumizi yatumike kwa ubora wake ili pesa ziende. Na nazungumza hapa kwa kupitia document moja tu ya mkaguzi wa serikali. Mkaguzi wa serikali alipokuwa anafanya ukaguzi kwenye mradi wetu wa mwendo kasi, kipande cha kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro, inaonesha tu kwa kukosekana, kwa kushindwa kuwalipa wakandarasi kwa wakati, serikali imetumia sio chini ya milioni 11.2 kuwalipa kama adhabu ya kuchelewesha kuwalipa wakandarasi kwa wakati. Sasa niwaombe serikali, ni vizuri tukawalipa wakandarasi hawa kwa wakati, ili tukaepusha pesa ambazo tunalipa kama adhabu, ili hizo fedha zifanye shughuli zingine. Tukifanya hivi, hata hii mikakati mikubwa iliyoweka hapa ya ukusanyaji wa kodi, pesa hizo zinaweza zikaenda kwa wakati kwenye maeneo yanayokusudiwa. Sambamba na hiyo, kwa maana hiyo sasa ni vizuri sana tukatengeneza utaratibu mzuri na tukaisimamia sheria yetu vizuri, wenyewe tukajicontrol kwenye matumizi. Wabunge wengi hapo wamepongeza juu ya uanzishaji wa kodi ya kwenye simu, lakini wamesema pia ni vizuri zaidi serikali ikajielekeza kuhakikisha kwamba pesa hizo zinaelekezwa kwenye jambo ambalo limekusudiwa. Maana yake ni nini? Kama kweli Watanzania hawa, nina hakika kabisa kwa bajeti hii ya kwanza, wakiona fedha wanazokatwa kwenye simu zao zimefanya kazi kwenye majimbo yao, kwenye barabara zao, nina hakika hata mwakani tunaweza kuwaeleza tofauti na tulivyoeleza mwaka huu, na wakaridhika kutoa michango hiyo pasipo tatizo lolote. Na jambo hili ndugu zangu nilieleze tu Mheshimiwa Naibu Spika, tulitazame kwenye imani zetu za dini. Nani anamlazimisha mtu kutoa sadaka? Wanatoa sadaka kwa moyo kwa sababu wanaamini wanachokifanya wanakifanya kwa sababu ya uwezo wa Mwenyezi Mungu, wanataka wafanye hivyo. Na wanafanya, wanaona yale majukumu. Na ukiangalia kwenye zile sadaka zinazotolewa makanisani na misikitini, wala hakuna auditor kule anaenda kukagua. Na watu wanalizika na wanaendelea kutoa siku zote. Lakini kwa serikali watafurahi sana Watanzania hawa wakiona barabara zinajengwa kweli. Watafurahi wakiona shule zinajengwa kweli. Watafurahi wakiona maji yanatoa kwa uhakika. Kwa hiyo na mimi naungana na wabunge wenzangu kuiomba serikali, hebu pesa hizi fumbeni mkanda na nyinyi, msizielekeze kwenye matumizi mengine. Zielekezeni kwenye matumizi ambayo mmewatamanisha Watanzania waone kwamba ndio kitu kinachokwenda kufanyika. Na nina hakika Watanzania hawa wapo watu ambao wanaweza kutoa michango hii na kodi hizi pasipo lawama yoyote kama wataona yanayofanyika. Nasema hivi kwa sababu gani? Mara baada ya bajeti ile kusomwa, Mheshimiwa Naibu Spika, nimepokea message, nimepokea simu nyingi kutoka kwenye jimbo langu, watu wakipongeza namna na wananishauri, wananiambia hebu sisitiza serikali tuzione barabara zikitengenezwa kweli. Wanasema hebu sisitiza serikali tukiona huduma ya afya inatolewa kweli, tutaweza kutoa kodi zaidi ya hivi. Na salamu hizi niseme zimetolewa kwa makundi tofauti, na wengine ambao wamenitumia salamu hizo na kunipigia simu kunieleza wakitoa pongezi hizo. Katika hali ya kawaida kwa maisha tunayoishi kule, sikutegemea kama wangekuwa sehemu ya watu wanayepongeza kwa mazingira yetu tunayojua, lakini wamepongeza kwa sababu wanaiamini serikali yao na wana uhakika kwamba kitakachoenda kufanyika kitakuwa kikubwa zaidi. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya kusema haya, naunga mkono hoja. Asante kwa kunisikiliza.
Asante sana.